Kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, itakuja alama ya kengele. Asante. Leo tupo na Dizzo Mnyama kutoka Dizzo Record, lakini vile vile watu wengi wanamfahamu kupitia blog yake ya dizzomnyama.com. Mambo Dizzo?
Poa mzima.
Mzima, inakuwaje?
Fresh mishe vipi?
Fresh. Watu wengi wamekuwa surprised sana kusikia kwamba unafanya masuala ya kimusic, lakini vile vile ni producer, kwa sababu tumezoea sana sana kukuona katika blog. Ilikuwaje na kitu gani ambacho kilikuconvince kuingia katika masuala ya music?
Kutokana na muziki mimi upo kwenye damu toka kitambo, yani toka mdogo, yani mimi napenda muziki yani. Toka nilipokuwa chuo, yani muziki na mimi na muziki. Kwa hiyo nikaona bora sasa niingie sasa ni deep kwenye muziki.
Na ulivyokuwa chuo ulikuwa unasomea vitu gani?
Mimi nilikuwa nasoma uhasibu.
Kwa nini uliachana na uhasibu ukaamua kufanya muziki?
Kutokana na kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Nikaona sasa hapo uhasibu umefika hapa, maana elimu haina mwisho, nitaendelea, but sasa hivi nafanya muziki.
Tukuzungumzia maproducer ambao wanajulikana zaidi from Town, kuna Clevo, kuna na wengineo ambao wapo hapa Moro Town ambao wanajulikana zaidi, lakini Dizzo Mnyama, Dizzo Record imekuwa haifahamiki kivile mpaka mtu ukimwambia uanze kumwelezea utumie nguvu. Ni kwa nini? Au brand nation yako ni ndogo?
Amna, kutokana mimi sina muda mrefu sana hapa Moro. Yaani harakati zangu nyingi nilikuwa napiga da. Kwa hiyo ndo maana hata mtu ukimtajia bwana Dizzo Mnyama anajua kwanza nipo da. Alafu hata masuala ya studio wengi hawajui kama mimi napiga masuala ya audio production.
Mbali ya kuwa na masuala ya studio nini, lakini pia wewe ni mwanamuziki na una ngoma yako ile ya You Are Mine.
Yeah, of course. Eh.
Mapokezi ya You Are Mine yalikuwaje?
Mapokezi yalikuwa makubwa sana mpaka hata mwenyewe sijatarajia kabisa. Kutokana wengi wananijua mimi ni blogger, so waliposikia Dizzo anaimba, kwa hiyo attention ikawa kubwa, wasikie mimi nini nafanya, nini naimba. Walipokuja kusikia, kila mtu ananipa big up sana.
Okay, fine. Na challenge zipi ambazo unazipitia katika masuala yako ya kimusic, tukianzia katika muziki wako, lakini pia kwenye masuala ya producer?
Kutokana yani watu wanapenda usela mwingi, urafiki. Kukisa Dizzo bwana, mimi mwanangu, ngoja tufanye kazi kiwana. Mtu unamfanyia kazi ile, mtu uko serious lakini hayuko serious. Kwa hiyo ni moja changamoto ninayopitia.
Na kwenye masuala ya kulipana nini, hujawahi kupitia challenge hizo kwamba mtu umempa kazi hela haijaletwa au kaondoka na beats?
Hizo ni nyingi. Ya, hizo ni nyingi sana. Sema mkiona mambo upotezee tu, maana no way.
Kwa mwaka 2020 watu wengi tumekufahamu kupitia blog na tunaingia mwaka mpya ambao ni 2021. Tutarajie kipi kutoka kwako Dizzo?
Kuna mambo makubwa sana sana. Yaani wewe tu karibu, wenyewe watakuja kusikia, maana vitendo vitakuwa vitaongea zaidi ya maneno.
Na Dizzo Record ipo sehemu gani na mtafikaje Dizzo Record? Unajua kuna mtu anafahamu kwamba sawa wewe ni producer, lakini studio yako pia kufahamu ilipo hawafahamu.
Ni kweli. Studio ipo Kionda ya poti au uwanja ndege, kiti la uwanja ndege la zamani. Yaani ukifika tu hapo umefika. Yaani wote ukimuuliza bwana kwa Dizzo wapi, wanakwambia hapo mapema.
Hebu tupitie kidogo kionjo cha Your Mine.
Siutani baby miwe umenibamba. Baby umenibamba kwa penzi lako acha niwe like this. Maana saki nataka ni kazi yenyewe ikaongee.
Na tunakupataje kwenye mitandao?
Umenipa love mama kwako niko oi ya Facebook unatumia Dizzo Brand TZ, Insta Dizzo Mnyama OG, YouTube Dizzo Mnyama ya.
Na kwa mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na wewe unamwambia nini? Na kwa mashabiki zako pia unawapa katika attention gani?
Mimi nataka nacho kuahidi kwamba sitawaangusha. Maana nipo, yani nipo kwa ajili ya wao. Mimi nafanya kazi kwa hiyo, maana kuna watu tayari wananiamini Dizzo nini anafanya. Kwa hiyo siwezi nikawaangusha. Yaani nawaahidi 2021 nisiongee sana kikweli.
Hapo tunashukuru.